Kwenye mahojiano wikendi hii, mtazamaji, tunaangazia mengi kuhusiana na uhusiano kati ya Marekani na bara Afrika, kwani ikizingatiwa kwamba bara Afrika ndilo limekuwa likikua zaidi kiuchumi au mataifa ambayo yapo chini ya bara Afrika, na hii ni kutokana na zile nafasi ambazo zinajitokeza, na mchango wa Marekani basi ni upi, na iwapo mchango huo utakuwa ni muhimu hasa katika masuala ya demokrasia, uchumi na masuala ya jamii. Hebu sasa tupate mahojiano kikamilifu.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki, na bila shaka leo hii kwenye Afrika Mashariki sehemu ya swala kuu tutaka kuzungumzia matamshi yake Rais wa Marekani Donald Trump siku chache zilizopita, ambapo ameweza kuwakosea heshima watu weusi barani Afrika kwenye nchi ya Haiti, jambo ambalo limepata hisia mseto kwenye vyombo vya habari na hata kwenye mitandao ya kijamii. Bila shaka kwenye studio leo tuko naye Brian Mutie ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya utawala, aweze kutufafanulia, je, hii inamaanisha nini? Huu ni ubaguzi wa kimbari? Na moja kwa moja Brian Mutie, karibu sana kwenye studio zetu za leo.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Twende kwenye swali letu la kwanza. Tumeona kwamba Rais Trump ndiye huyo akawakera wengi hapa nchini, tumeona kwenye nchi ya Haiti kuwakosea heshima, kuwafedhehesha watu weusi. Je, yamaanisha kwamba hivi huu ni ubaguzi wa kimbari ama hii inamaanisha nini?
Asante sana Wakesho. Kusema kweli, matamshi yake Bwana Trump yamewakera wengi, hasa wale wa kutoka upande huu wa bara letu la Afrika, na ikumbuka kwamba ikiwa yeye ndiye rais wa Marekani ambayo ni taifa ambalo lajulikana kufuatilia haswa milengo ya kidemokrasia na masuala ya demokrasia kwa wingi, basi kwangu mimi nitasema kwamba ni bahati mbaya kwamba matamshi kama hayo yalitoka kwa kinywa chake rais kama huyo. Lakini pia tukumbuke kwamba kuna viongozi wanaoweza kusema kitu kisichukuliwe sana kwa uzito mkali, na kuna wengine wanaweza sema kitu na kiitiliwe mkazo sana. Kwa mfano, ingekuwa ni Obama aliyosema hayo, hakungekuwa na mvurutano mwingi wa maneno hapa na pale. Lakini ikiwa ni Trump amesema, wengi wanasema huyo tumemzoea, matamshi yake, mdomo wake ama kinywa chake ni kilegevu, yuweza sema chochote, manake hana ule ubabe wa kidemokrasia wa kuyafanya mambo kiprofessional, yani kwa kimombo tuseme hivyo. Tuseme yeye mwenyewe ana kasoro zake kama mtu binafsi, na ili jambo lake si jambo la kushikilia kwa uzito ndani ya nyoyo zetu, ingawa kwa ile nafasi yake ya kazi anayoifanya kama rais wa Marekani, ambao ndio demokrasia kuu duniani, ni jambo la kutamausha sana, manake yeye mwenyewe ikiwa anajua kwamba mdomo wake ama kinywa chake ni kilegevu, anafaa kuwa kujua kwamba chochote anachokisema kina effect kubwa sana, haswa kwenye wale ambao maneno kama hayo yamelegezewa ama maelekezo kwa upande wao. Lakini pia tukumbuke kwamba sidhani kama yale aliyosema kweli akimaanisha kwamba bara la Afrika ama nchi zingine ndogo ndogo kama Haiti hazina maana kwa ule uhusiano wake na nchi ya Marekani. Maanake ukiangalia katika ule mpangilio wa AGOA ambao ni mpangilio wa kibiashara na kunufaisha masuala ya kibiashara kwenye hizi bara mbili, upate kwamba bara la Amerika linafaidika sana, ama Marekani kwa lugha nyingine inafaidika sana pakubwa sana kwa mpangilio wa AGOA, na huu ni mpangilio ambao bara la Afrika hupeleka bidhaa zao kule Marekani, na kutoka hapo hizo bidhaa kwa mfano labda hazikuzwi kule Marekani. Kwa hivyo kipato kile bara la Afrika wanapata ni kikubwa sana kutoka kwenye mpangilio, na pia Marekani yanufaika pakubwa sana kwenye hayo mapato wanaoyapata kutoka kwa bara la Afrika, kwa mfano kahawa, majani chai, manguo katika ule mpangilio wa EPZ na kadhalika.
5 seconds nisikize tu alafu. Okay. Naam, kwenye swali letu la pili, watu wengi wanasema kwamba na ni wazi kwamba mataifa ya watu weusi yamekuwa yakifaidika sana kutokana na ufadhili, vile vile nafasi za kazi. Utapata kwamba watu weusi wanapoenda pale Marekani basi wanasaidia sana katika kukuza uchumi wa taifa lile, na aidha vile vile Marekani pia imefaidika sana na mataifa ya bara la Afrika. Basi wakati mwingine unashangaa pengine Trump anapozungumza hivi kuwaonyesha watu kwamba nyinyi hamfai. Je, hii ni kwamba asante ya punda ni mateke ama hivi inamaanisha nini anapozungumza mambo kama hayo?
Kweli kusema kweli, vile nilivyosema ni matamshi bahati mbaya Ama kwa kimombo ni unfortunate sentiments. Maanake ukiangalia wale wa Afrika ambao wametoka bara la Afrika wakaenda kule kupitia kile kwa kimombo tunakiita brain drain, ambao wamepelekwa kule wakafanya kazi kama madaktari, wengine makarani, wengine wanafanya kwa biashara za real estate, wengine ndio wanatumika kwa wingi kwenye mahospitali kama manurses kuwasaidia wale wa wagonjwa kwa mahospitali, na pia wanalipa ushuru kama wale wenye nchi kule Marekani. Kwa hivyo ukiangalia kipato ama yale wanayoyaleta kwenye ile inaitwa exchequer ya Marekani kutoka bara letu ni kiwango kikubwa mno sana. Na ukiangalia matamshi ya Trump imewakera wengi, sababu wakiangalia vile wamevyoweza kuitumikia Marekani ikafika mahali ilipo, ni bahati mbaya kuwa matamshi kama yalitoka kwa kinywa chake Trump. Kumbuka kutoka zamani sana, Wakesho, ikiwa wewe ni mwanafunzi mzuri wa historia, Marekani ilijengwa na babu zetu waliopelekwa kule kama mateka. Walikuwa wanafanya kwenye zile plantation za sukari, za kahawa, wakainenepesha Marekani ikawa vile ilivyo kwa sasa. Kwa hivyo juhudi zote za Waafrika waliopelekwa kule, babu zetu wakatutoa jasho kubwa sana, wakanyanyaswa na wanyapaa, wakaifanya Marekani iwe mahali ipo. Kwa hivyo sasa ni vile umesema sandea punda ni mateke, nakubaliana nawe kwa sababu hayo maneno hayafai kutoka kwa kinywa chake Trump kama kiongozi wa Marekani. Na ikiwa Trump ni kiongozi ambaye anajua vile anavyofanya, cha muhimu ni achukue hatua ya kusema kwamba ameomba msamaha kwenye nchi. Hayo ni matamshi ya kibahati mbaya, hakuwa anakusudia kuyasema, ingawa tu mdomo ni mdomo, waweza sema kitu ambacho roho haijakusudia. Mimi niseme hivyo kwa sababu ukiangalia zile faida Marekani inapata kutoka kwa bara la Afrika ni nyingi mno kuliko zile faida Afrika yapata kutoka Marekani.
Naam, hivi juzi Alhamisi tu iliyopita tumemwona msemaji wa serikali Eric Kiraithe akijitokeza na kusema oh, sisi kama taifa hatuna shida yoyote na yale matamshi yake Trump hayakuelekezwa kwetu. Lakini kwa upande mwingine tumeona mataifa mengine kama Botswana, tumeona Muungano wa Afrika ukijitokeza na kuyakashifu. Sasa mtu ataangalia hivi aone kwamba pengine, je, mataifa mengine yanaogopa kwamba yakijitokeza kuyakashifu ufadhili utaenda chini, pengine Trump unajua ataona kwamba amekosewa heshima naye mwenyewe pia pengine aweze kubadilisha nia yake kuhusiana na mataifa haya. Ama hivi mataifa haya kwa nini yasijitokeze waziwazi kama rais, wajitokeze wao wenyewe wakashifu, pengine watake kuomba msamaha, ni kwa nini?
Asante sana Wakesho, hilo ni swala ambalo limeibua hisia tofauti tofauti kwenye bara letu la Afrika. Lakini nikiingilia hilo swala la matamshi yake Bwana Kiraithe kama msemaji wa serikali letu tukufu ya Kenya, ni kusema kwamba ikiwa Bwana Kiraithe alisema serikali ya Kenya haina shida yoyote na matamshi yao, sidhani kama ni kweli, manake yeye alisema kama alitamka kama mtu binafsi, lakini sidhani kama huu ndio msimamo wa serikali haswa tukilizingatia hilo swala. Manake ukiangalia hilo swala ni swala ambalo limekera kila mtu barani la Afrika, na isipokuwa tu linachukuliwa kwa njia ya kisiasa likaingiliwa kindani kwa misingi ya demokrasia, utapata kwamba hilo ni swala nzito ambalo linahitaji nchi zote mbili, Kenya ikiwepo, itafute kweli kama huo ndio msimamo wa Marekani kuhusu Kenya. Kwa mfano Botswana wameandikia Marekani wakaiuliza tujibu hili swala ili kwenye kupitia hii barua yetu kwamba huu msimamo ama haya matamshi mliyosema ndio msimamo mlionao kwenye nchi yetu ya Botswana. Pia Marekani wakaandika hivyo, wa Nigeria wamefanya hivyo, Senegali wameandika na Ghana pia wameandika kwa kuuliza Marekani kweli wafafanue kama hayo matamshi ya Bwana Trump ndio ukweli ama msimamo wa Marekani ama ni msimamo wake mwenyewe kama binafsi kama Trump. Kwa hivyo Kenya vile inavyopasa kufanya pia kwenye misingi ya demokrasia na uhusiano wa kimataifa ni pia wafanya hivyo ama wafuatilie msimamo ama utaratibu huo huo nchi zingine zimefuatilia kwamba watafute ukweli ama msimamo wa Marekani kuhusu nchi yetu ya Kenya, kwamba huo ndio msimamo wao kuhusu Kenya House. Ni matamshi tu ya Trump ya kinywa wazi, kile kinachoitwa kinywa wazi na Waswahili. Kweli kabisa, kumbuka nchi za Afrika nyingi zimeomba ule mfumo wa utawala ama mfumo wa governance unaoitwa demokrasia. Na ukumbuke kwamba huo mfumo tumeuomba kutoka Marekani yenyewe ambao unatupa njia ama utaratibu wa kutawala nchi zetu. Na ukumbuke kwamba zile faida tunazopata nchi za Kiafrika kutoka Marekani, sitaki kusema ni ndogo ama ni chache kukipenda, sababu ukiangalia mpangilio wa USAID haswa katika masuala ya afya, Marekani Kita mizizi katika bara yetu ya Afrika, hasa katika ule ufadhili wanaofanya. Kuna ufadhili mwingine pia wanaotoa haswa kupitia masuala ya usalama. Manake ukiangalia ndege za kivita, zana zote za kivita tunazozitumia kwenye bara la Afrika, nyingi zao zatoka kule nchi ya Marekani, na zingine huwa zaja kama njia ya msaada. Kwa hivyo upate kwamba kwa Kiswahili, kwa Kimombo tunasema they don't see the king as naked, yani hawezi kumwambia mfalme kwamba hajavaa nguo, sababu wanaogopa kumwambia hivyo wasije wakashurutishwa. Na huo mfano ni niseme kwamba bara la Afrika halijasazwa kwenye hayo mambo, manake bara la Afrika na viongozi wao wenye wanajulikana kwamba wanapata msaada mkubwa kutoka bara la Marekani, na sio msaada peke yake, bado ni ile kwa kimombo inaitwa legitimacy, wanatoa legitimacy kutoka kule. Manake Trump akishasema Uhuru tosha, basi huyo Uhuru bado kama rais atakuwa anajisikia mbabe kabisa kwamba amepata zile blessings, wacha niseme kwa kimombo, kutoka kwa yule anajulikana kama mbabe wa dunia nzima, Bwana Trump. Kwa hivyo huo mfano pia ni upeleke kwa nchi zingine zote ambazo hazitaki kumshurutisha ama kumuona Trump kama alitumia maneno mabaya, sababu zile faida wanazozikuza kule kwenye ule uhusiano ni faida nyingi na hawataki kuzipoteza.
Naam, Brian Mutie, shukran sana kwa muda wako kuja hapa kwenye studio zetu za leo. Na bila shaka Francis Mtalaki huyo amekuwa mchanganuzi wa masuala ya utawala na si mwingine bali ni Brian Mutie kuweza kutufanulia zaidi, je, matamshi yake Trump dhidi ya watu weusi yalikuwa yanamaanisha nini? Na kutoka kwangu mimi hapa sina la ziada bali na